Hello, habari, karibu sana katika channel yetu ya JIAJIRI TZ. Upo na mwalimu wako Isa Hamisi na Mtike. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unafika katika channel hii, basi karibu sana, usisahau kusubscribe ili tuweze kwenda sawa. Leo tunaenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kupika au jinsi gani ya kuweza kutengeneza tomato sauce. Jinsi gani, kwa sababu hii ni fursa nyingine ambayo tumekusogezea ewe mjasiriamali ambaye unafuatilia channel hii, basi tuondoke pamoja na hili biti ili tuweze kwenda sawa na wewe uweze kung'ata hii fursa kuichukua na uweze kujipatia kipato. Pia usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Kwa hiyo utahusika nami mwanzo mpaka mwisho jinsi gani ya kuweza kupika au jinsi gani ya kuweza kutengeneza tomato sauce kuanzia hatua ya kwanza hadi hatua ya mwisho. Lakini kabla tujaanza kupika, kwanza tupate fursa nyingine ya vitabu. Vitabu vyetu vyote ni soft copy. Unaona? Kitabu cha kwanza ni Jiajiri Kwanza, kitabu cha pili ni Sabuni za Tiba na Kiwanda Chake, wakati wa kitabu cha tatu ni Usindikaji na Kanuni Zake. Hivi vyote tunatumia kwa njia ya WhatsApp na email. Twende darasani sasa. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unapaswa kuwa nacho ili uweze kukamilisha pishi lako au uweze kukamilisha usindikaji wako wa tomato sauce, kitu ambacho unapaswa kuwa nacho ni nyanya, sawa? Ya, lazima uwe na nyanya za kutosha ili uweze kuandaa, ili uweze kupika, ili uweze kutengeneza, ili uweze kusindika pilipili yako ya, I mean, sio pilipili, sorry, ili uweze kusindika tomato sauce, unaona? Kwa lazima uwe na nyanya kama hivyo, nyanya ambazo ni mbivu. Utazikatakata kama ninavyokatakata hapo ili tu kuweza kupunguza ukubwa na kuweza kuirahisisha kazi blender yetu sije ika. Unajua blender ukitia ile nyanya kwa mara moja, kwa utazitia nyanya chache ili uweze kutia nyanya nyingi, basi unapaswa kupunguza punguza ukubwa kidogo ili mambo yaweze kwenda sawa. Kwa hiyo hapo nishamaliza kukata kama hivyo, kwa maana utakata kwa kadri, kwa maana nyanya zote ambazo umezipangilia kuweza kuzifanya ziwe tomato sauce, unapaswa kukata mwanzo mpaka mwisho. Ukishakatakata kama hivi limekamilika, unachukua blender lako unaweka mle, unaweka kwenye blender, utaweka tu robo tatu, kiasi cha robo tatu, kwa maana usijaze sana sije ukai overdose blender yako ukaitumia kwa muda mchache. Kwa hiyo kikubwa, ukishaweka umesaga, unaweka katika chombo chako ambacho umeshakipanga kama ndio unataka kutumia, kwa maana kuweza kuwekelea ule uji wako au tuseme juisi yako ya nyanya kama hiyo hapo. Utablendi mwanzo mpaka mwisho, kwa maana mwanzo mpaka mwisho namaanisha ule mzigo wako wa nyanya ambao umeupangilia kama kwa ajili ya kuandaa iwe tomato sauce. Tomato sauce ni fursa kwa sababu tunaona inatumika katika mazingira tofauti tofauti kwenye issue zima za ulaji. Unaona kama hapo tayari nimeshakamilisha, nimesha blend tayari. Kitu ambacho kinafuata ni kuchuja. Lazima uwe na chungio ambao utakuja kuchuja ule mchanganyiko wako au juisi yako, yale makapi yatabaki nje, kwa maana tutakuja kuyaondoa, halafu ile juisi ambayo ni tuseme sio jepesi, lakini juisi ambayo ni laini sana ndilo ambalo tutakuja kulitumia, kwa maana tutakuja kuangalia tunatumia vipi, kwa maana kuchukua hatua zinazofuata ili kuweza kutengeneza tomato sauce yetu iwe safi kabisa, iweze kukaa hata mwaka mzima bila kuharibika. Ukishamaliza kuchuja, utaweka kwenye sufuria lako, kwa maana ndio hatua ambayo tuseme kama ni hatua ya tatu hii ambayo inafuata. Zingatia hizi hatua ambazo nazifanya, kwa maana nilianza kuzikatakata, nimeziosha, nikakatakata, nikablendi. Baada hapa nakuja kuweka katika sufuria langu ambalo nimelichagua nitalitumia. Baada hapo nitapeleka jikoni, kwa maana nitainjika pale jikoni. Pale jikoni sasa nitaacha ichemke, ichemke, ichemke na kuchemka hadi yani ichemke kabisa, kwa maana let's say kwamba labda una lita 3 za mchanganyiko wako au la juisi ambayo umepata, sawa? Itabidi uchemshe baki nusu tu, nusu ya kiasi kile ambacho ulikuwa nacho mara ya kwanza. Baada hapo unaweza kuongeza sukari, utaweka sukari kidogo, unaona? Kama unahitaji vipimo vipo kwenye kitabu. Baada ya hapo unapaswa kuandaa mchanganyiko wako wa viungo. Kwa mfano unapaswa kuwa na kitambaa cheupe, utaweka pale iliki yako, utaweka tangawizi, utaweka mdalasini, utaweka pilipili manga, utaweka vitunguu maji, utaweka vitunguu saumu. Baada ya hapo utafunga kama ninavyofunga hapo, unaona? Utafunga vizuri, funga kiasi kwamba haiwezi kufunguka, sawa? Sio kaweka katika mchanganyiko wako mule afu baada ikafungukia ikiwa jikoni, itakuwa umeharibu kazi, sawa? Ili usiharibu kazi, hakikisha una tight vizuri pale katika kifurushi chako kama hiko, then unatumbukiza katika ile sufuria lako lenye tomato sauce ambayo inaiva pale jikoni kwa uzuri tu.
Lengo la kufanya hivi ni kuweza kunyonya vile virutubisho, ile harufu, ile ladha ya viungo vyote ambavyo tumeviweka bila kuhusisha direct contact. Kwa maana tukiweka labda pilipili manga nini nini moja kwa moja, basi itakuwa itabadilika hata rangi itabadilika kutokana na chembe chembe zitabaki. Kwa hiyo hapo tunataka tu vile virutubisho ndivyo tunavinyonya, na kitambaa cha kufungia inakuwa cheupe, sawa eh? Ya, kwa sababu cheupe inakuwa hakijawekwa rangi yoyote kile, kwa hiyo kipo katika uhalisia walau, sawa eh? Kwa hiyo utafunga vile, utadumbukiza katika mchanganyiko wako ambao uliweka labda nyanya, ile juisi ya nyanya na sukari, kwa utaacha hivi mpaka mwisho. Unaona hiyo juisi yangu tayari ishakamilika hapo, tomato sauce imekamilika, unaona ilivyokuwa mzito na imepungua sana. Kumbuka nilikwambia inabidi ili kujua kama imeiva kiasi ulichokuwa nacho inabidi ibaki nusu yake. Pale ndo unakuwa tayari umeshakamilisha pishi lako, na hatua zingine utazifuata jinsi gani ya kuweza kusindika. Hapo tayari tomato sauce yangu imeiva, nimeipua, nasubiri ipoe. Ikishasubiri kupoa, naenda kupaki katika vifungashio vyangu ambavyo ninavyo, kwa sababu ni bora uwe na vifungashio ambavyo ni bora, kwa maana vifungashio fulani hivi ambavyo ni classic, baadaye wakati ukifungasha inakuwa rahisi kuuza, kwa sababu unajua kabisa uko serious na kazi ambayo unaifanya, utaweza kuwa na sticker, vitu kama hivyo. Kwa hiyo utafungasha, utaweka lebo zako hapo, kila kitu kitakuwa safi kabisa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Pia kama upo katika madarasa yetu mengine, basi vile vile usisahau kusema yes teacher, nipo katika darasa lako la usindikaji wa pilipili na viungo mbalimbali ikiwemo na tomato sauce. Nipo katika darasa la vijora, nipo katika darasa la ubuyu wa Zanzibar, nipo katika darasa la ubuyu wa vipande, nipo katika darasa kubwa, nipo katika darasa la sabuni za tiba. Haya ni madarasa yote ambayo tunawezesha watu kuweza kupata ujuzi kupitia njia ya WhatsApp. Wanaweza wanafanya kazi, wanajiajiri, wanapata kipato. Mungu alhamdulillah anatujalia, tunaendelea kusonga mbele. Karibu sana darasani kule WhatsApp uweze kujifunza leo mengi. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Bye bye. Ilikuwa ni Tomato Sauce. Enjoy.